Za michezo.
Naam, kama kipenga ulivyokisikia hivyo, mtazamaji wa SAUTDIGITAL, karibu sana katika Anga za Michezo, kipindi ambacho kinaangazia habari kubwa za kimichezo zilizotikisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Jumatano ya Mei 22 mwaka 2024, tuko tayari kabisa kukupa burudani ya habari za kimichezo. Kubwa zaidi kwa hapa nchini Tanzania, mitaa ya Jangwani vicheko vimezidi kuendelea baada ya ushindi mnono. Na kuelekea fainali ya kombe la CRDB, mambo yamezidi kupamba moto. Lakini pia kwa upande wa habari za kimataifa utapata kusikia juu ya kocha mkuu wa wana The Blues hatimaye ang'olewa darajani. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utayasikia kwa siku ya leo kupitia SAUTDIGITAL. Na hapo baadaye utapata wasaa wa kusikiliza makala tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Mtazamaji, nawe ni sehemu ya kipindi kwa kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, Instagram, mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter na Thread kwa kuandika SAUTDIGITAL kisha weka maoni yako hapo juu. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Facebook, huko tunapatikana kama Radio Sauti 96.1 FM. Mimi ni Uswege Mwaka, tuwe sote mwanzo mpaka tamati ndani ya Anga za Michezo kwa siku ya leo. Na katika ligi kuu kwa siku ya leo kutoka katika viunga vya Jangwani, ambapo hii leo Yanga imeendeleza ubabe wa kugawa dozi na leo ilikuwa ni zamu ya Dodoma Jiji. Mwanamichezo wetu Hamis Twahiru anakamilisha undani wa taarifa hii.
Klabu ya Yanga imeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo uliopigwa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Mabao hayo yakiwekwa kimiani katika kipindi cha kwanza na Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, huku katika kipindi cha pili yakifungwa na Aziz Ki na Max Nzengeli. Mabingwa hao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, wakiwa vinara wa ligi ya NBC kwa alama 74, wanazidi kujizolea alama na kusalia kileleni, huku kiungo mshambuliaji wa wananchi Stephane Aziz Ki naye akiwa kinara wa mabao katika ligi hiyo akiwa na jumla ya magoli 17, akifuatiwa na Faila Sufi Faisal Salum Feitoto akiwa na jumla ya mabao 16. Young Africans watasalia kwenye nafasi ya kwanza mpaka mwisho wa ligi. Vita kubwa ipo kwenye nafasi ya pili, wanalambalamba Azam Football Club wakiwa na alama 63 sawa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tofauti ni ya magoli 5, Azam wakiwa na magoli 36 huku Simba Sports Club akiwa na magoli 31. Yanga Sports Club wamebakiza mechi mbili kukamilisha ligi kuu NBC Tanzania Bara kwa kishindo baada ya kutoa ubingwa wake kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar uliopigwa mkoani Morogoro na kujiandikia historia ya kuwa na vikombe 30 vya ligi.
Naam, nikushukuru sana Hamis Twahiru kwa habari hiyo. Benki ya NBC kwa kushirikiana na Bodi ya Ligi Tanzania wameandaa sherehe kwa ajili ya klabu ya Yanga itakayofanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi Mei katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sherehe hiyo ni maalum kwa ajili ya kukabidhiwa ubingwa wa mara ya tatu mfululizo katika msimu wa 2023-2024. Adam Mbilinyi analeta ukamilifu wa taarifa hii.
Benki ya NBC kwa kushirikiana na Bodi ya Ligi Tanzania wameandaa sherehe kwa ajili ya klabu ya Yanga African siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi Mei katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakayofanyika maalum kwa ajili ya kukabidhiwa ubingwa mara tatu mfululizo katika msimu wa mwaka 2023-2024. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa klabu ya Yanga African Ali Kamwe amesema kuwa sherehe hiyo itakuwa ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha tena wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao tunaofanya hapa ndani ya makao makuu ya benki ya NBC.
Pia akatoa ufafanuzi juu ya ratiba nzima ya sherehe hiyo. NBC wabadilisha staili ya kukabidhi ubingwa kwa kuandaa helikopta maalum ya kufanya paredi maalum ya kukabidhi kombe la Yanga kwa kuzungushwa mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam.
Wakati mwanzo anazungumza hapa kaka yangu Semunyu aligusia jambo moja la msingi sana kabla sijakwenda kuelezea mipango yenyewe ya sherehe ilivyo. Mipango kidogo je imebadilika. NBC anapokuwa anaingia kwenye sherehe, maana yake sherehe kama imepata flavor hiyo. Si ndio bwana? Na kwa soma maneno matupu ni hela hapo ishaingia hapo, sasa tunakuja kuitumia. Tunakuja kuitumia hela ya NBC sasa.
Aidha, sherehe hiyo itaambatana na mchezo wa ligi kuu kati ya Young African na Tanzania Prisons utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 10 kamili ya alasiri. Hivyo Ally Kamwe amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Young African anakabidhiwa ubingwa wake mara tatu mfululizo na kufikisha idadi ya makombe 30 ya ligi kuu Tanzania bara toka mwaka 1965 hadi kufikia ilivyo hivi sasa. Mimi ni mlinda mlango Adam Mbilinyi.
Asante sana mwanamichezo wetu Adam Mbilinyi kwa taarifa hiyo.
Kwingineko, hatimaye TFF imebisha hodi ZFF kulisafirisha kombe la CRDB kutoka bara mpaka visiwani ambako timu ya Yanga itaenda kumenyana na Azam live. Mwanamichezo wetu Hamis Twahiru anakamilisha taarifa hii.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza kuwa fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB itachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar badala ya uwanja uliopo Babati mkoani Manyara. Fainali hiyo itawakutanisha wanalambalamba Azam Football Club dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans. Itachezwa Juni 2 mwaka 2024 katika uwanja wa New Amani kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Uamuzi huo umefanywa na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baada ya baadhi ya miundombinu muhimu mjini Babati kutokuwa tayari kwa ajili ya fainali hiyo pamoja na sababu za kiusalama. Sambamba na hayo, TFF imezishauri mamlaka za mkoa wa Manyara kuendelea kufanya marekebisho katika miundombinu hiyo ili ifikirie kwa ajili ya fainali zijazo za michuano mingine mikubwa. TFF imemwalika Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Zanzibar Tabia Maulid Mwita kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Mimi ni Hamisi Twahiru wa SAUTDIGITAL.
Kiungo wa Real Madrid Toni Kroos hatimaye atangaza kutundika daruga kunako soka la kulipwa. Tupate uchambuzi yakinifu kutoka kwake mchambuzi wa michezo Samuel John.
Ya miaka 34 na kwa michezo aliyocheza inatoa ustaarabu mpana zaidi kwa wenzetu wazungu, ni tofauti kidogo na Waafrika, na pengine hii ni kutokana hasa moja na kutimiza malengo. Unajua wenzetu wana malengo zaidi, na muda mwingine wanataka kufanya mambo mengine, lakini wakati mwingine pia wanataka kukaa na familia na kuweza kufurahia maisha. Kwa Toni Kroos huenda ameona wakati umefika kwa yeye kwenda kuangalia maisha mapya. Maisha mapya kwa maana ya kwamba kama si kuendelea kuwa mchezaji ambapo sasa amestaafu, pengine tutegemee kumuona katika benchi la ufundi ama tumuone katika kazi nyingine kama pundit kwa upande wa mpira. Lakini kuna mambo mengi ambayo wenzetu wanayafanya, na hii ni kutokana na namna ambavyo wanazungukwa na watu ambao wana utamaduni wa uwekezaji. Hilo linamfanya pengine kwa hivi sasa hawe kafanya maamuzi sahihi. Kwa miaka 34 unaona ni maamuzi sahihi, na kwa wenzetu wengi sana katika umri kama huo wamekuwa wakifanya maamuzi ya kutundika daruga na wanakwenda kufanya mambo mengine. Inategemeana na asili ya eneo ambalo mtu katokea, na hii inatokana na namna ambavyo binadamu tumeumbwa, tunatofautiana. Ukiangalia katika historia ya mpira unaambiwa kwamba kuna wachezaji wengine wa Afrika inasemekana kwamba walicheza mpaka wakiwa na umri ambao unasadikika kwamba ilikuwa ni miaka 40, kwamba walidanganya katika taarifa zao. Sasa hii inaonyesha ni jinsi ambavyo mtu maumbile yake ama mifupa yake jinsi ilivyo na namna ambavyo anahimili mikiki mikiki. Kwa Toni Kroos tunazungumza zaidi ya michezo 300 katika klabu ya Real Madrid pekee. Hatujajumlisha michezo ambayo amecheza akiwa na klabu ya Bayern Munich pindi ambapo alianza kucheza tangia akiwa na miaka 17 pengine, acha michezo ambayo pengine alicheza wakati anachipukia. Sasa ukiangalia idadi ya michezo aliyocheza na wenzetu wakipitia taarifa na ushauri wa wataalam wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa wakati ambao ni sahihi, ili kuweza kuupa mwili nafasi ya kupumua, kwa sababu kucheza michezo kwa msimu zaidi ya michezo labda 50, 60 si kitu kidogo, na kwa michezo katika ligi ambazo mashindano yao yanakuwa na nguvu zaidi, yanakuwa na utumikaji zaidi wa mwili. Kwa hiyo hii inawafanya wakae na kufanya maamuzi haya ambayo wameyafanya, kwa sababu kwa miaka 34 utaangalia kipindi ambacho anakwenda kukaa ni kipindi cha kulikava, lakini unaona tayari ameshafika katika umri wa utu uzima, anaondoka katika ujana. Kwa hiyo unaona kabisa pengine ye mwenyewe amefanya assessment na ameona mwili kwa hivi sasa unatakiwa kwenda kutulia ili afanye mambo mengine ambayo yatakuwa yanatoa mustakabali mpya katika kipindi ambacho anaendelea kuishi ulimwenguni. Kwa aina ya uchezaji wake, unajua tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa sana makocha wengi ambao wanaonekana kuwa wanafanya vizuri, wamecheza nafasi aidha ya kiungo ama nafasi ya ulinzi. Imetoa idadi kubwa sana ya makocha.
Kwa hiyo kwa aina ya uchezaji na kwa makocha waliomfundisha, endapo atakuwa kocha, naamini anaweza akafanya mambo makubwa sana kama aliyoyafanya pindi alipokuwa mchezaji. Naamini anaweza akafanya hivyo. Ukiangalia kwa Real Madrid tunamuona mtu ambao wa hivi karibuni ambao amepata mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na Xabi Alonso ameitumikia Real Madrid, lakini Zinedine Zidane Zizou ni moja kati ya makocha ambao katika miaka hivi karibuni wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo pengine na Toni Kroos anaweza akapita katika mwenendo huo, ukilinganisha tu makocha waliomfundisha, lakini wachezaji aliocheza nao na vilabu alivyovichezea na asili yake ya eneo ambalo anatokea. Ujerumani, moja kati ya nchi ambazo pia zimekuwa na sifa ya kuwa na makocha wazuri na ambao wanatoa ushindani katika mpira wa ulimwengu.
Asante sana Samuel John kwa uchambuzi huo wa kumhusu Toni Kroos kutundika daruga. Kabumbu la barani Ulaya kwa ngazi za vilabu linatarajiwa kwenda kushuhudiwa barani Amerika, ambapo vilabu mbalimbali vitaenda kutumia kipindi cha kujiandaa na msimu mpya wa 2024-2025 nchini Marekani. Mwanamichezo wetu Hassan Haji anakamilisha undani wa taarifa hii.
Vigogo kadhaa wa ligi ya Uingereza Premier League vinatarajia kuanza michuano huko nchini Marekani katika msimu wa ligi 2024-2025 katika majira ya joto. Vilabu hivyo vya Premier League tayari vimebainisha mipango ya msimu wa 2024-2025 kwa kupanga michezo ya kirafiki kabla ya kuanza msimu mpya, ambazo mechi hizo zitafanyika ulimwenguni kote. Arsenal, Liverpool na Manchester United ni timu zinazotarajia kumenyana uso kwa uso huko Marekani katika majira haya, na kwa upande wa Chelsea itacheza na West Ham sambamba na Real Madrid huko California. Tarehe zilizothibitishwa za kabla ya msimu wa vilabu vyote vya ligi kuu ya Uingereza, msimu wa ligi kuu kuanzia wikendi ya Agosti 17 hadi Agosti 18. Arsenal itacheza na Manchester United na Liverpool huko Los Angeles, Philadelphia mnamo mwezi Julai, wakati Chelsea itamenyana uso kwa uso na Manchester City huko Columbus. Pia itacheza mechi za kirafiki dhidi ya West Ham United na Real Madrid. Arsenal, Manchester United na Liverpool zitarudiana tena, huku Tottenham Hotspur wakimenyana uso kwa uso na Bayern Munich mara mbili katika muda wa wiki moja. Kwa upande wao, Manchester United waliweka alama mpya katika historia kwa kunyanyua taji la 4 mfululizo la ligi kuu ya Uingereza. Mimi ni Haji Hassan wa SAUTDIGITAL.
Naam, asante sana Hassan Haji kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, endelea kufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu basi subscribe, view, like, comment na kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na sasa tuigeukie makala tuliyokuandalia kwa siku ya hii leo, na makala yetu ya leo tunaangazia hasa wachezaji watano waliowahi kupoteza fainali nyingi zaidi barani Ulaya. Mwanamichezo wetu Atanasi Kapina ameandaa makala ifuatayo.
Kila chenye mwanzo hakikosi tamati. Mchezo pendwa ulimwenguni kote, yaani mpira wa miguu, huibua hisia mseto kwa wapenzi na wanachama wa mchezo huo pale unapofikia tamati. Mpira wa miguu na mashindano mbalimbali yenye umaarufu mkubwa na hukonga nyoyo za watu. Mfano wa mashindano hayo ni kama vile UEFA Champions League, Europa League, CAF Champions League, CAF Confederation Cup na mashindano mbalimbali, bila kuacha ligi za ndani zinazotimua vumbi katika nchi mbalimbali kote ulimwenguni. Na tamati ya mashindano haya yote huitwa fainali. Kuna wachezaji wengi mashuhuri na nguli wenye majina makubwa katika uwanda wa mpira wamewahi kufanya makubwa na wakaaminika kuwa ndio wachezaji bora wa nyakati zote. Rekodi zinaonyesha, nyaraka zinathibitisha ni mchezaji yupi mashuhuri amewahi kupoteza fainali nyingi zaidi. Wa kwanza ni Lionel Andres Messi, mzaliwa wa Juni 24 mwaka 1987 pale mitaa ya Rosario nchini Argentina, akitumikia klabu ya Barcelona kuanzia mwaka 2004 mpaka Juni 2021 na kutimkia katika klabu ya Paris Saint-Germain yani PSG kuanzia Agosti 2021 mpaka Juni 2023 na kutimkia Inter Miami CF ya Marekani. Lionel Messi anachukuliwa kama mchezaji bora wa nyakati zote, akiwa amefanikiwa kuchukua tuzo mbalimbali za Ballon d'Or zaidi ya mara 5, akinyanyua kiatu cha dhahabu mara 6, akishinda mataji 34 ukijumulisha 10 ya La Liga, 4 ya UEFA Champions League na 6 ya Copa del Rey. Katika michezo yote aliyocheza Messi Ndani ya vilabu mbalimbali na timu ya taifa. Messi amepoteza fainali 12. Na wa pili ni Javier Mascherano akishika nafasi ya pili. Huyu ni mzaliwa wa Juni 8 mwaka 1984 akicheza kama mlinzi wa kati na kiungo mkabaji, akivitumikia vilabu mbalimbali kama Liverpool, Arsenal, Liverpool, Barcelona na timu ya taifa ya Argentina. Katika ubora wake Javi aliwahi kupoteza fainali 11 na kubaki akishikilia nafasi ya pili mara baada ya Lionel Andres Messi. Wa tatu ni Patrice Evra, mzaliwa wa Mei 15 mwaka 1981 huko Dakar, Senegal. Anashikilia nafasi ya tatu katika historia yake. Evra amewahi kutumikia vilabu mbalimbali kama vile West Ham United, Olympique de Marseille, Juventus, Manchester United, The Red Devils. Licha ya kuzaliwa Senegal, lakini pia Patrice alicheza timu ya taifa ya Ufaransa huku akiwa na kumbukumbu ya kupoteza fainali 6, huku 4 ni fainali za ligi ya mabingwa barani Ulaya maarufu kama UEFA Champions League. Wa nne ni Arjen Robben van Persie, mzaliwa wa Januari 23 mwaka 1984, akiwa na historia ya kutumikia vilabu mbalimbali kama vile FC Groningen, PSV, Chelsea, Bayern Munich, Real Madrid kama winga wa kushoto. Katika fainali alizowahi kucheza Robben amepoteza fainali 6, huku 2 zikiwa ni za ligi ya mabingwa, 3 za Super Cup na 1 ikiwa ni ya kombe la dunia. Namba 5 ni Michael Ballack, mzaliwa wa Septemba 1976 huku nchini Ujerumani, akitumikia vilabu mbalimbali kama vile The Blues, Chelsea, Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Katika fainali alizowahi kucheza Ballack amepoteza fainali 6, ikiwa kuna msimu Ballack alipoteza Champions League na European Championship ndani ya wiki mbili. Mwandaji na msimuliaji wa makala haya ni mimi Atanas Kapina.
Nikushukuru sana Atanas Kapina kwa makala hiyo. Na mpaka kufika hapo, mtazamaji na mfuatiliaji wa SAUT Digital, tunafika tamati katika kipindi chetu cha Anga za Michezo. Shukrani sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Uswege Mwaka wa SAUT Digital. Uwe na wakati mwema.